Amen. Oh, nafahamu kizungumza bila kusikia vizuri, ila tu mimi siwezi kuzungumza. Amen. Bila kupoteza muda, mwalimu wa nani, mwendesha semina, baadaye kidogo nitaomba majina ya kwaya. Sawa, mwendesha semina sijui na yeye mwenyewe amekula njoo. Amen. Kwaya zote zisikilize neno mpaka mwishoni. Lakini pia niseme hongereni kwa ajili ya uimbaji na kwa ajili ya nyimbo zenye ujumbe. Nyimbo zenu zina ujumbe ukiwa unasikiliza, kwa sababu watu wengine wanaangalia step. Lakini pia DJ, kama naona kiwese kina nani yangu yangu yana hata nje, hata wa nje wangesikia. Amen. Kwa hiyo muda mwingine tunajibalance. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuanzia juzi nilisema kila mmoja aje na daftari au Biblia, na nadhani wale waliokuja juzi na madaftari na Biblia na leo ndio waliokuja nayo. Labda tunyoshe Biblia au daftari. Kama huna vyote, nyosha hata kalamu. Unaweza ukaandika vifungu kwenye kiganja, nalo linaweza likawa daftari pia. Amen. Umekuja navyo lakini jamaa, angalau angalau, kwa sababu semina maana yake ni kujifunza kitu. Semina sio kusikiliza, ila ni kujifunza kitu. Semina inahusu watu waliookoka ili wajifunze kitu. Amen. Lakini kabla sijaenda mbali, kichwa cha somo ni unyenyekevu. Andika tu unyenyekevu pale juu, na usiruke mahali ulipoandika asubuhi. Na tuko kwenye Pasaka. Amen. Toka mwanzo tulivyoanza tupo kwenye Pasaka, na hakuna mtu aliyefundisha nje ya Pasaka. Neno Pasaka nilizungumza juzi nikasema limeandikwa kwenye Biblia mara 95, lakini limesurvive Biblia nzima, limetawala Biblia nzima. Amen. Kwa neno lolote mtu yoyote akisimama madhabahuni kufundisha, lazima atagusia habari ya Pasaka. Amen. Hata kama hatasema kwa kusikia au msikie amesema Pasaka, lakini atagusia Pasaka au kile anachokifundisha ukilinganisha na Pasaka vitaenda sawa. Amen. Nataka nimesema unyenyekevu. Kwa nini najifunza unyenyekevu? Wakati namuomba Mungu kulikuwapo na somo ambalo niliandaa, lakini mipango ya mwanadamu tofauti na mipango ya Mungu. Wewe waweza kusema nitaenda nikafundishe hivi na hivi, Mungu akasema a, hutaenda ukafundisha hivi na hivi kwa sababu hivi na hivi kule wanaweza. Kwa hiyo wewe kafundishe hivi. Amen. Kwa hiyo huwezi ukapingana na Roho kusema hapana, nilikuwa nimeandaa nikitoka hapa nashuka kwenye mtiririko huu, nashuka mpaka hapa. Mahali hapa madhabahuni hatusimami kwa sababu tumefundishwa namna ya kusimama kuna kuzungumza, lakini tunasimama kwa namna ya Roho Mtakatifu anavyotaka twende. Amen. Nimesema kichwa cha somo ni unyenyekevu. Nini tunajifunza Jumamosi ya leo? Unyenyekevu. Na mna heri nyinyi mnaoandika, kwa sababu hili somo yawezekana likaja kukusaidia katika mazingira fulani. Neno la unyenyekevu. Amen. Wakati nipo nasoma kitabu fulani cha Samueli wa kwanza 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza 3 kuanzia ule mstari wa kwanza. Biblia, andika hicho kitabu, ni mtiririko wa hivyo vitabu. Hata sitosoma, lakini nitaelezea. Biblia inasema Biblia inazungumza habari za mtoto Samueli. Amen. Ambaye yule mtoto alipatikanaje? Yule mtoto alipatikana kwa Elikana. Amen. Yule mtoto alipatikanaje? Yule mtoto alipatikana katika mazingira magumu. Amen. Alipatikana katika mazingira magumu, na mama yake akasema, Mungu, naomba mtoto. Unajua wengine tunaomba kitu kwa sababu zetu, ndio maana hatupewi. Naomba gari, ufanyeje? Uwachafue wachungaji barabarani unapopita. Unaomba gari kwa sababu zipi? Yaani akaomba apate mtoto. Amen. Mama yake alikuwa anaitwa Hana, alikuwa hana mtoto. Wakati ule Elikana alikuwa na wake wawili. Amen. Alikuwepo na mke wake aliyekuwa anaitwa Penina, yule Mungu alimjalia akawa na watoto, lakini Hana alikuwa hana mtoto. Walikuwa wakienda kujidhuru, walikuwa wakienda kutoa sadaka kila mwisho wa mwaka kama desturi yao. Haya, alipokuwa anakwenda mahali pale, kila mtoto wa Elikana, kila mtoto wa Penina alikuwa anapewa sadaka, alikuwa anapewa sadaka. Lakini uone maajabu, yule mwanamke ambaye alikuwa hana mtoto, mume wake Elikana alikuwa anamzidishia. Yaani pamoja na kuwa hana mtoto, anamzidishia zaidi. Yule mwanamke ambaye alikuwa anaitwa Hana alikuwa anapewa zaidi kuliko yule mwanamke mwenye watoto. Na kuambia habari ya stori ya Samueli. Amen. Na neno tunajifunza unyenyekevu. Unyenyekevu tumekuja kukuta kwa Samueli. Maana yake nakupa kastoria kidogo upate kuelewa. Amen. Basi ikawa siku moja wamekwenda kujidhuru na kutoa sadaka. Yule mwanamke aliyekuwa na watoto, kama kawaida, namna ya kuwazihaka, zihaka zikawa zinazidi zinazidi. Yule mwanamke akachukua uamuzi, akasema Mungu, akawa analia. Alipofika mahali pale pa kutoa sadaka akalia mpaka Eli kuhani akasema, we mwanamke unafanyaje hivi? Umekuwaje mrefu? Unalewa mpaka asubuhi? Amen. Kumbe hajalewa, ila analia moyoni moyoni. Amen. Kuna watu wanaomba katika moyo, utaona tu midomo inatikisika. Mtu amezama katika kilindi, unaona tu midomo inatikisika, machozi yanabubujika. Yeye akasema amelewa. Huyu mwanamke ni mlevi, amelewa. Ndipo Hana akasema sijalewa, nimemimina roho yangu mbele za Bwana na juu ya tatizo hili, kwa nini mimi sina mtoto? Kabla hajafafanua sana, Eli alichotamka akasema, na kama Bwana aishivyo akufanikishe wewe mwanamke. Yule mwanamke akasema, mimi nikipata mtoto nitamtoa katika madhabahu, nitamtoa sadaka katika madhabahu. Unaweza mtu akikwambia tu habari ya sadaka unachukia. Mtu alitoa mtoto, baba yetu Ibrahim alitoa mtoto. Lakini mtu akikwambia tu sadaka, akikwambia fungu la kumi, maana ya fungu la kumi nalielewa kabisa kuwa ni kitu cha kumi, maana yake vyako tisa, kimoja ndio cha Mungu. Amen.
Angalia mwanamke huyu, ikafika wakati Ana akapata mtoto. Alivyopata mtoto, kuna washirika wengine wanaweza akawa mtakatifu baba wakati hana hela. Akishapata hela huyo, utasikia mimi ndio nataka nile maisha. Wachungaji mmepiga magoti, mwanangu fanikiwa, mwanangu fanikiwa. Mimi pale mchungaji ananiitaga, mzee wangu njoo tuwaombee watumishi wapate fedha ili kazi ya Mungu ipate kusonga mbele. Wakati naomba neno linakuja katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana 1, ambayo inasema ufanikiwe kama roho yako ifanikiwavyo. Haya, najiuliza, naambia, je, kama roho yake haijafanikiwa, akifanikiwa sataacha kanisa huko, akifanikiwa satatesa wanakwaya huko, akifanikiwa kwa nje satatesa huko. Sasa muda mwingine ninaomba maombi ambayo yanakuwa ni kama tofauti, naambia Bwana uwafanikishe watu kulingana na jinsi unavyowajua katika roho zao. Asema mwanangu, bwana unaomba, afu umeomba haya maombi kwa muda mrefu sana, kwa nini unataka watu wafanikiwe kulingana na roho zao? Kwa nini umeona nini? Nikasema watumishi wengi sana wamewaombea, wamepata baraka, wameachana na dini, wameachana na kumwabudu Mungu wa kweli, kwa sababu pesa inaweza ikakushawishi wewe ukaingia kwenye dhambi ikiwa hujaipata kwenye njia za halali. Ila hapo ikiwa umefanikiwa hukutoa mafungu ya kumi, ikiwa umefanikiwa kwa njia ambazo sio za halali, hiyo sio pesa. Amen. Ninazungumza habari ya unyenyekevu. Eli Hana akampeleka mtoto wake kama alivyokuwa amekwisha kuahidi, akatimiza, akampeleka hekaluni. Biblia inasema akakaa mle hekaluni. Lakini Eli alikuwa ni mzee. Ninasemaga kila siku, mimi napenda sana kuongea na wazee. Hawa wamefanikiwa hajafanikiwa, lakini mimi naongea naye kwa sababu mzee ambaye hajafanikiwa atakufundisha njia alizopita mpaka hakufanikiwa, lakini mzee aliyefanikiwa atakufundisha njia alizopita mpaka amefanikiwa. Nashangaaga sana vijana wengine hawataki kuongea na wazee. Amezeeka huyo, akili yake, akili haizeeki. Anachokuambia mtu ndicho cha msingi kuliko vitu vyote. Wapo watu wanazungumza, akili imezeeka, huyo mzee zimepita, amepitwa na wakati. Huyu mzee atakushauri nini huyu? Atakwambia tu uwe mnyenyekevu, hajui mambo ya dunia